Guys, my name is Jane Njeri, niko kadi, je wewe?
Tuko Kadi was a success. And when I say success, I mean success. Clock cute. Because tell me why Niko Kadi is trending at number 3, uko X, and Tuko Kadi is trending at number 5.
Nice.
So we all have seen what Waru Media have been circulating. Tunajua kile ambacho wamejaribu kufanya na we are not going to inherit the grudge ya 2007. Mtu ambaye alikuwa 207 sahi, alizaliwa hiyo time 207, sahi ako 19 years. Next year atakuwa 20 years and they are registered voters. Na sasa sisi hatuta inherit before we even get in 207. We want to understand, we want to know nani walikuwa involved na kifo ya Msando na nani walikuwa involved na kifo ya Jacob Juma, because Jacob Juma alimention and we all know who killed the Gen Zs. Now we will not fall for those propagandas. We are not Luos, we are not Kikuyus, we are not Kambas, we are all suffering. Na tunagoja 2027 tuwatoe siaka.
Mayut 2027 tumepata form inahitaji mbogi. Alafu venye tu tunajua siri ni numbers. Wanatudanganyanga oh, sijui kura zinaibiangwa. Acha tuone venye kura zinaibiangwa mayouth wakiwa na kadi. Mi niko na kadi. Je wewe? Tuchukue kura tutoa viongozi ngozi. Correction, correction.
Ai, lakini Kasongo, kukurage bait ni rahisi. Ulifinya tu kidogo hivi na Riggy G ukaona utokele guns blazing, unaanza kutusi watu left, right and center. Oh my God, it is so hilarious watching you trip over this. Na si mumeona mwizi wa Nairobi Hospital amejitokelezea leo kupatiana ma explanation as if hatujui venye yeye ni Arap Mashamba. Tunakujua sana, tunakutambua. But unajua kenye imenishangaza? Nimeona sijui CEO wa M-Pesa Foundation akiongea hapo akisema the way we've done a lot of schools in partnership with you, hadi Kasongo anamwambia that have impact. Yes, that have impact. Karibu hata achukue avae hiyo skin yake ya uso ajifanye Michael Joseph aanze kuongea kama yeye, alafu amrudishe microphone. I was like, yo, there is nothing you're bringing to Kenyans that will make them not stop singing one term. Na tuko kadi. Hii nayo vote ya 2027, imagine tunakupiga nayo we. Tunachukua kura, tunapiga kura na tunalinda kura. You are a one term president, non-negotiable. Niko kadi. Je, wewe?
Nakumbuka days za maandamano, Gen Zs walikuwa wanaambiwa na most of their parents ati oh, just chill, msisumbue serikali, wacha wafanye kazi yao na amani. I can also remember business owners wakitoa statements ati oh, Gen Zs msiprotest, mnatuharibia biashara. By now niko sure mmeelewa that a rogue regime haibagui, it's like a moth to a flame. So hata ukuwe nani, eventually it will definitely catch up with you. It's so disappointing kuwitness impunity inafanyika Kenya sahii. It's like our human rights just vanished. How can you abduct a 79-year-old senior citizen at 2 hours of the morning just so that you can intimidate him to quench your thirst for unending greed? Now, yesterday, Dr. Obwaka, who's the chairman of the Nairobi Hospital's Board of Management, was released from police custody. Why? Because allegedly, some very high-rank official somewhere want to forcefully take over the hospital's property and land management. In short, sahi ka uko na mali yako safi, jua venye utaichunga ama mwenyewe ataikujia. Sahi bombe fulani akiona mali yako na imbambe, manze itabidi jo, si kwa ubaya lakini amekugrab, hata kama atatumia state machinery, juu yenyewe hata wewe si unajua kuna kitu unaweza do. Sijui kama mliona Raphael Tuju pia alionyeshwa dust, and as expected, he had no option but to surrender. Ladies and gents, that's what happens when you vote for a wolf in sheep's skin. Regardless of everything, state machinery should not be used to solve private disputes. However, power turns evil when it lands in the wrong hands. It's like a domino effect. So basically, no one is safe, be it the rich or the poor. Be rest assured that bad governance will come knocking at your door. Picture this. Uhuru Market down. Gikosh, yani the one and only Wadhi, down. Toi Market in flames. We bado unadhani kila kitu ni coincidence, si ndio? Repost this video as you take ample time to think about your future.
Utakuwa fala sana kwenda kuchagua msee, kwenda kutumia hiyo kadi yenye tuna insist watu wachukue saizi, voters card, uende uchague mtu based on ni chama gani amesimama nayo. Utakuwa fala sana 'cause hiyo time yenye ulitumia kwenda kuchukua hiyo voters card na time yenye utachukua kuamka kwenda kupiga hiyo kura will all be a waste of time. Chama ni kibanda ya mtu. And I will repeat again, chama ni kibanda ya msee. 'Cause ndio watu wapewe nomination za hizo chama, there's a lot of money that exchange that huwa inapita kwa mikono ya watu. A lot of money changes hand kwa hiyo period ya tunatafuta kiti na chama fulani. So utakuwa fala sana kukua ati utakuwa umewaste hiyo time yako ndio tu uende uchague msee based on ni chama gani amesimama nayo. Mambo ya kupiga suti imepitwa na wakati. Mambo ya kuchagua mtu based on chama imepitwa na wakati. Form ni kukua kadi, 'cause mi niko kadi, sijui kama wewe uko kadi. Na pia form ni kuchagua msee based on track record yake na kazi ambayo unataka akufanyie. We have given these people a very easy time ya kuchukua pesa za watu, ndio wanaenda wanapewa party ticket, alafu wanatusellia the idea ya kuvote na suti. Saizi wacha tuwapatie a hard time, ndio by the time mtu anapeana party ticket yake amefanya background check ya huyo msee. Kwa sababu sisi, by the way, ukifika ground tunakuangusha mbaya. Hatutambui ni pesa ngapi ulipeana, kwa sababu sisi si ulipe, mtaenda kusort hiyo issue na mwenye hiyo kibanda. Sisi si ulipe. So kama ulipeana 10 million zako ndio upewe party nomination, hey, this time utashangaa sana. Form ni kuchagua kiongozi mwenye ako na track record. Mambo ya chama z. And on other news, hawa ndio viongozi wetu. It is disappointing.
Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii
Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka, mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati, na mupunguze kukula chakula mingi.
Oh, hawa maGen Z ni kelele tu, hawana kura. Oh, sijui ni. Mumeona hiyo challenge? Mumeona hiyo challenge ya vote? Voters card challenge. Mumeiona? Nimesikia saa hii kuna watu wanaenda choo mara tatu kwa siku. Kuhara. Eh? Hey. MaGen Z wameanza challenge. Wana screenshot, hata mimi wacha niweke yangu ninaweka hapa. Si mlisema hawana voters card? Sasa wameanza kuonyesha wako nazo na wengine wanaendelea kuchukua. Hata nasikia kesho kuna wengine mahali wamepangana venye wataenda wavamia IEBC waende wachukue kura. Eh? Hawa maGen Z ni kelele tu. Wasiwatishie, hawana kura. Gen Z, shikeni kura kabisa. Shikeni kura kabisa. Na msiogope kwenda kupiga, endeni mkapige. Endeni mkavote. Hiyo siku ya kuvote. Wenye wanataka kuiba, sitaki kusema wataona nini. Challenge inasonga, iko huku, najua mmekutana nayo. Sasa wenye mlikuwa mnasema hawa vijana hawezi shika kura, hawana time ya kwenda kuvote. Wamewaprove wrong.
We, kwani mliguza William Ruto wapi? Rais amewaka. Now, this is my free advice to our next president, Kalonzo Musyoka, our sixth. Riggy G is doing a very good job. William Ruto hataki kushindana na mtu anapiga siasa ya kidiplomasia.
Sasa lazima wewe na Matiang'i muweke udiplomacy kando. Ruto anahitaji a politician like what Riggy G does. Riggy G is a politician. And Riggy G knows who is William Ruto and how to compete with William Ruto. That's why Riggy G goes very personal, because he knows who he's dealing with. Now Kalonzo lazima uweke udiplomasia kando, ugonge sasa, uit ile kitu inakasirisha Ruto, ndio unastahili kumweleza. Kama hii mambo sasa nimesikia ukiongea sana ya hospitali ya Nairobi, usiongelee kidiplomasia, ingonge ndipo kanyanga, ongea sasa kama mwanasiasa. Kama mnataka William Ruto mmutingishe, mwite mwizi, mwite yale majina mabaya, lakini mkianza kushindana yeye, kama mnaongea kama tuko kanisani, kama tunaomboleza, huyo jamani hatari. Umesikia leo amekuita mwizi wa shamba ya NYS? Eh? Riggy G ameambiwa anaweka watoto mimba anatoa. Riggy G ameambiwa aliibia bibi ya ndugu yake mali. Umesikia vile ameambia Eugene? Eugene ameambiwa nini? Aende kwanza atafute bibi na ajenge nyumba na anunue Pampers, anunue diaper. Eh? Matiang'i ametumwa gym. Na nimesikia comeback ya Matiang'i ikiwa fiti sana. Matiang'i amemwambia, "Mimi sikulangi kwako, siombagi bibi yako chakula." Now that is what I'm talking about. Akirusha, mnarusha. Najua Riggy G saa hii anajiandaa. Anatengeneza notes. This man William Ruto is a giant. He's a political giant. He's a master. For us to defeat this guy, you must be a really politician. Don't be a diplomatic person. Ndiye Kalonzo Musyoka, Freddy Matiang'i, you are dealing with a politician, a rude one, a rich one. Jamaa anaelewa kile kitu watu wananchi wanataka kusikia na ako na pesa. Kwa hivyo sasa lazima na nyinyi pia sasa mtoe makucha. Ruto ametoa makucha. Ruto sasa ameingia siasa. Hakuwa ameanza, ni kama sasa ameanza. Sasa na nyinyi sasa lazima muanze. Na vile tumeona akiongea leo, kuna mahali Riggy G amemshika, kuna mahali mnamshika. Kwa hivyo naweza sema so far so good. Riggy G, endelea na kuinject. Kalonzo sasa anza kuenda class ya kuinject. You can do better. Eh? Matiang'i ametumwa jibu na Ruto. Steve, mani Steve, umeitwa mwizi wa NYS, shamba ya NYS. Riggy G, we need your comeback. We need your comeback, Riggy G. Umefinywa, amesema wewe ni kuweka tu Gen Z mimba, unapeleka, tunatoa, unatuua. So hatujui kama ni ukweli. Unajua mnajuana. And that's what I've been telling you. We don't need dealers in public service. We need leaders. Now the politics that is happening now is not a politics of leaders. They are politics of dealers. These guys, they know each other. And I can tell you, these guys wanaongeanga usiku. For us to change Kenya, we need leaders. But as of now, kwa sababu hao ndio mmewapatia bonus. Sasa lazima tusukume upinzani nao udeal na Ruto kama politician, wasiongee kama wako kanisani. Wa? Ati kwanza wewe enda utafute bibi. Eh? Kwa hivyo Eugene Wamalwa anakuanga na bibi for hire. Hananga nyumba. Hai, Ruto wacha bwana. Ruto, wewe ni kiongozi, wewe ni president.